Kata nyingine ambayo inatoka kwenye Deluxe Edition ya Godson. Yeah. Wiki iliyopita mashabiki waliruhusu ama walimruhusu Badi atoe ngoma, yani wako tayari kumsupport na kweli kafanya hivyo. Project inaenda kama Oluwa na inapatikana kwenye Deluxe Edition. Ni mwendo tu kujinoma, kwa sababu watu wakishakuruhusu ufanye jambo fulani inakuwaga noma kabisa. Imagine unoma ambao Afya FM umesababisha mpaka CLV tuipate, alafu imagine pia unoma ambao mashabiki wanafanya kwa bwana mkubwa ama mwanetu MARIOO. Ni noma sana, ni noma kabisa. The Deluxe Edition ndio hiyo hapo inaenda. Tayari watu walishaizingatia Tete, Mvua, Ha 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 na Dunia, na hiyo inaongezeka pia kwenye hizo ngoma by the way. Wakati ambao mashabiki wanakunjua ama wanaanza kukunjua nafsi, huyu anakuwa ni star wa kwanza kutoa ngoma ambayo inaenda kusapotiwa na mashabiki, na ni baada ya mashabiki wenyewe kumtaka bwana Badi aachie ngoma. Single inaitwa Oluwa, ni ngoma ambayo imebeba hatma ya, of course, ya kuthibitisha kwamba he is there to stay, bado ataendelea kufanya vizuri. So big time kwake, na sisi leo tumeibariki, imekuwa ya kwanza leo. Inawezekana playlist na vitu vingi vikawa vimetawaliwa na wakali ambao wamefanya vitu vya kwanza baada ya kuwa na lockdown ya muda mfupi sana. Yeah, zishasikika Tete, Mvua, Ha Ha na Dunia. Basi ongeza hiyo pia Oluwa kwenye playlist yako, nitakuwa ni mzuka kabisa. Aliwahi sema kwamba kwenye generation yake hakuna dogo ambaye anamfikia kwa uandishi na kutoa hit. Basi endelee kuwa hivyo, na mimi naomba nikukaribishe kulisikiliza Chimbo la Vibes. Ni Jumatatu mpaka Ijumaa 8 kamili mpaka 11 kamili za jioni. In case you don't know, you do now. Kwenye Instagram, Facebook na X ndo tushaka hapa, lakini usisahau tu unaweza ukatukuta YouTube pia, subscribe pale na kila kitu kinakuwa fresh. Hai. Weekend yako ilikuwaje? Kama ilikuwa fresh, big time kwako. Kama ilikuwa na manjegeka kidogo, shukuru Mungu kwa noma hiyo na kukusababishia uzima pia uwepo hapo.